Kristo watu wa ulimwengu wanatucheka. Ni kwa sababu tuliitwa kwamba tusiishi kama vile wa ulimwengu. Amen. Amen. Na hiyo ndiyo sababu wanatuona kwamba tuko tofauti, na hii inawaleta kwamba waweze kutucheka. Lakini pamoja na hiyo, ni lazima tuweze kukaza mwendo ili kwamba siku moja nao watatambua kwamba wale watu waliamini kitu ambacho sisi hatukuweza kuelewa. Amen. Ya, tunamshukuru Mungu kwa magharibi ya leo na kwa yote ambayo tayari yameweza kufanyika kwa waimbaji na kwa kila kipindi ambacho kimeweza kupitika tayari. Amen. Basi tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura yake ya 7 mpaka mstari wake wa 10. Yohana sura 10 mstari wa 7 mpaka kwa mstari wa 10.
Yohana Mtakatifu sura 10
10 mstari wa 7 mstari wa 10.
mstari wa 7, mstari wake wa 7 hadi wa 10. Nasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi hata ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili nawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Amen. Amen. Ya, hizi ni habari za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mwenyewe anasema kwamba yeye ni mlango, na akasema kwamba kila yoyote ambaye atapita kwake yeye kama vile mlango, huyo ataokoka. Amen. Na nimependa kama tuweze kuzungumza habari ambazo zinakuwa zaidi kwa mstari wa 10 juu ya mwizi. Na ikiwa Yesu anakuwa mlango na anasema kwamba yeyote ambaye atapita kwake huyo ataokolewa. Na anashuka tena anasema kwamba mwizi anakuja juu ya kuiba, na anaongeza tena anasema juu ya kufanya nini? Anakuja juu ya kuiba
Kuharibu na kuchinja.
na kuharibu na kuchinja. Lakini yeye aliweza kufika ili kwamba tuweze kuwa na uzima. Na anaendelea kusema kwamba huo uzima tukuwe nao na uweze kuwa uzima tele. Amen. Basi tuzungumze kwanza hizi habari za nani, za mwizi. Kujua huyu mwizi ni nani na anakuja kuiba nini kwetu. Bwana tusaidie sana. Mwizi ni nani na anakuja kuiba nini kwetu? Nini ambayo tunakuwa nayo ambayo anakuja kuiba? Nani anaweza kusaidia kwa jibu? Huyu mwizi ni nani?
Ni shetani.
Amen. Mmemsikia mtumishi wa Mungu Bwana Evangelist Widi amefika hapa na akaweza kuleta neno la kuweza kutuhimiza na kuweza kutukumbusha kwamba siku ambazo tunakuwa nazo ni siku za mwisho.
Na maisha ya Ukristo ni kuishi kila wakati kwamba Yesu anaweza kutokea kila wakati. Ni maisha ya kujitayarisha kila wakati. Na mzee wetu ametupa jibu kwamba mwizi huyu ambaye anakuja ni shetani. Na ikiwa shetani anakuja, anakuja kuiba nini kwetu? Ni lazima kujua shetani anakuja kuiba nini. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuibiwa kitu bila kujua kwamba tayari wamemuiba. Sijui kwamba imeweza kufikia hivyo. Labda huko unatembea na mtu anakuiba na unawazia kama mtu hajakuiba bado. Mimi hii imeweza kunifikia wakati mmoja, niko Kinshasa kwenye soko kubwa. Ninapita tu kwa ile soko centrale ya ndani ya Kinshasa, wale wamefika pale wanaelewa. Basi niko natembea, mtu akatoka anakuja mbele yangu. Na huyo mtu akafanya sasa vile anajikwaruza tu kwangu kama vile mzaha, kumbe tayari amenigusa kwenye mfuko na akachukua pesa. Sasa mimi sikusikia. Nikaendelea tu na wazia kama pesa ziko mfukoni. Wakati nimetembea, roho moja inakuja kuniambia kwamba tutazame kwanza zile pesa. Wakati nitia mkono kwenye mfuko na kutana na pesa zimeenda. Hapo ndio nikakumbuka kwamba maana yake yule mtu alikuwa ni mwizi na ameweza kuniiba pesa. Lakini wakati niliibwa sikujua kwamba nimeweza kuibiwa. Na kuna wakati mtu anaweza kuiba na pale pale unajua kwamba mtu anataka kuiba na unamkamata. Kuna ndugu mmoja alituambia kwamba kuna wakati mmoja Bukavu, mwizi mmoja alitaka kuiba mtu. Anatia mkono kwenye mfuko wake na ule mtu akataka kumkamata mkono. So wakati alimkamata mkono, kisha mwizi akamwambia aseme, nilikuwa natafuta tu exchange. Sasa unaona kumwambia unatafuta exchange. Sasa unaona kwa kutafuta exchange kwenye mfuko wangu. Nilikuwa natafuta change. Sasa mwenye alikuwa anaibiwa mwenyewe akaanza kucheka na akamwacha bwana kaendelea. Ni kusema kwamba yeye alipata neema, alikamata mwizi pale pale na kugusa kwenye mfuko. Basi na sisi katika maisha yetu ya kiroho ni lazima tuweze kuwa makini zaidi, kwa sababu kuna wakati ambapo shetani anaweza kufika ili kwamba aweze kuiba ile ambayo inakuwa ndani yako, na ukatambua pale pale kwamba huyu ni shetani, na hiyo itakusaidia zaidi. Na kuna wakati ambapo hauwezi kutambua kwamba ni shetani tayari, na unaendelea, anaweza kuchukua kitu kimoja na unajisikia tu bali kitu sawa, anakuja anachukua kitu kingine, na anakuja tena anachukua kitu kingine, kisha mwisho itakuwa ni kusema kwamba utabakia umevurugika. Na ni lazima kwa kila wakati katika maisha yetu kuweza kutambua, kujisikia kwamba vile nilikuwa jana na vile niko leo haiko sawa sawa. Amen. Kuna kuwa kitu ambacho kimeweza kupotea, na hii itatusaidia zaidi tena zaidi. Tuombe mzee, tusomee kwa Joshua sura yake ya 4 na mstari wa 12. Joshua sura ya 4 na mstari wa 12. Tutasoma tu habari tu kidogo tu ambazo zitaweza kutusaidia kuweza kuelewa ni nini ambayo tumeweza kuibiwa tayari.
Sura ngapi?
Sura yake ya 4 na mstari wa 12. 20. Sura 4 mstari wa 20. 4.
Walioyatwaa katikati ya Yordani, Yoshua akayasimamisha Gilgali. Amen.
Amen. Hizi aliweza kufikia kwenye kipindi cha kumshukuru Mungu. Na Kama vile mama ameweza kusema, inakuwa vigumu wakati mmoja watu kujua kwamba Mungu amefanya hiki na hiki na tunaweza kumshukuru kwa hili. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwizi amefika tayari ndani yetu na akatuchukua nafasi hii. Na sasa kila kitu ambacho tunakifanya tunaweza kama tunakifanya kwa akili yetu. Na zaidi katika nchi ambayo tunakaa ndani, kwa sababu ukimuuliza mtu wa hapa, mtoto amezaliwa hapa, anajua kama nikienda shule kusema kwamba niweze kusucceed ni lazima nijifunze. Hiyo imetosha. Na kwake akijifunza na anaenda shule anaweza na kumwambia kwamba kumshukuru Mungu. Anakuuliza nitamshukuru kwa nini? Nimeweza kuweza masomo kwa sababu nimejifunza. Mtoto ambaye amezaliwa hapa anazaliwa katika familia ambapo magari ziko ndani. Maanake anajua kwamba mimi kwangu kutembeza gari si neno ambalo naweza kusimama mbele ya watu kama nimshukuru. Na mtoto wa hapa akipata chakula na umwambie kwamba ashukuru juu ya chakula, hata kuelewa unamwambia nini? Kwa sababu tayari umefikia kwa wakati ambapo wanaona kwamba wanafanya mambo yote kwa ujuzi wao wenyewe. Na hiyo ni nafasi ambapo tayari mwizi ameingia na akachukua sehemu moja ambayo hawawezi kutambua tena mamlaka ya Mungu, hawawezi kutambua ni wapi ambapo Mungu ameweza kumsaidia. Na hiyo inafika hata kwa watu wazima. Wakati tuliweza kukimbia vita na watu wamoja wakafanikiwa kuweza kwenda kwenye kambi za wakimbizi, basi na Mungu akawasaidia wakakuja kwenye nchi hizi. Na akishafika hapa kisha miaka fulani, ukimwambia tena kama yuko mkimbizi, mnaweza hata kupigana na yeye. Anakuambia kwamba hii mambo ya ukimbizi imebaki Tanzania, mambo ya ukimbizi imebaki Kenya, mambo ya ukimbizi maana moja kwa moja anasahau, na hiyo story hawezi kuipigia watoto wake mara tena. Lakini wana wa Israeli wakati walivuka Yordani, Mungu aliwaambia kwamba mchague mawe 12 ili mmuitie sehemu, na watoto wenu watakapowauliza kwamba hii mawe ni ya nini, muanze kuwafasiria yale yote ambayo nimeweza kuwafanyizia, ili kwamba ile kuwafasiria watambue nini, waweze kuona uwezo wa Mungu na ukuu wake. Na wakishatambua hiyo, hapo ndipo watajua kwamba huyu ni Mungu namna gani, nao watachukua nafasi ya kuweza kumwabudu na kuweza kumcha na kuweza kufanya kama vile huyu mzazi unafanya. Amen. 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 Basi ni lazima tuweze kukumbuka kila wakati kuambia watoto kwamba hii magari ambayo mnaona tunatembelea, mbele haikuwa hivyo. Sisi hatukutembea kwenye magari, hapana. Hatukutembea kwenye magari, tulitembea kwa mguu. Nyumba hizi ambazo mnaona tunalala ndani, sisi hatukulala kwa nyumba hizi. Tumekuwa mbali sana, na hapa tumefika ni neema ya Mungu imeweza kutufikisha hapa. Basi ni lazima katika mambo yote ambayo tunayafanya tuendelee kumheshimu Mungu. Na hii inatusaidia zaidi kuweza kuwasaidia watoto wetu na kuweza kuelewa huyu Mungu ambaye tunamwabudu anakuwa ni Mungu gani na kazi ambayo anaifanya katika maisha yetu. Na kama vile nilisema, kwa maisha yetu ya roho ya kila siku, shetani anaweza kuwa amefika kwetu na akatuiba kitu bila sisi kuweza kutambua kwamba tayari tumeibiwa. Wakati mtu anamtafuta mke, kwa wale ambao tayari wameoa, unajisikia furaha na unapenda msichana, msichana anakupenda, na wakati tunafanya ndoa hii inakuwa ni siku kubwa sana katika maisha yetu, na kila mtu anakuwa na furaha na unajisikia kwamba umepata kitu ambacho kitakupatia furaha katika maisha yako. Na mkishafika kwenye nyumba, shetani anafika bila kujua. Furaha ambayo umeweza kuleta nyumbani inakufanya kuwa poteza furaha ambayo ulikuwa nayo hata mbele uweze kuoa.
Na ikiwa hautatambua kwamba kunakuwa kitu kipya ambacho kimeweza kuingia cha kuchafua hali yenu ya kawaida ya kuishi, wewe na mke wako mtavurugana miaka yote. Lakini ikiwa mtatambua kwamba shetani amefika, mtachukua hatua ya kuweza kumwomba Mungu ili aweze kuwasaidia na mtashinda na mtaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi kama vile Wakristo ni lazima kila wakati tukue tunajichunguza, tujue ni nini ambayo imeweza kufika katika maisha kwa kuweza kutubadilisha, na tujue tunasimama namna gani. Na hii ndiyo kujitayarisha kwa kusema kwamba wakati wowote ambapo Bwana wetu anaweza kufika, atukutane tuweze tuko tayari kwa kuweza kumlaki. Bwana Yesu atusaidie. Na inakuwa ni mambo mengi ambayo yanafanyika. Kama sisi wamoja ambao tuliweza kupata neema kutoka nyumbani, tushakuwa watu wakubwa na tulianza kuingia tuko nyumbani na tunaona mambo yanafanyika, na kuna wakati mmoja unaweza tunashangaa, na inaweza kuonekana kwamba ni mambo mazuri, lakini ukiyatazama vizuri zaidi, nyuma ya ile mambo kunakuwa na mtego ambayo iko nyuma, na kama hauwezi kutambua vizuri, utajikutana kwamba tayari umenaswa katika mtego huo. Ni lazima kujua kwamba haya ambayo yanafika, ukijaribu kuongea na nani na mchungaji, sababu najua kama yeye anaweza kuelewa hivyo. Sisi wakati tuliweza kuokoka kanisani hatukuwa na stati yoyote. Nawaza ndivyo mchungaji, wewe umeokoka ulikuwa na stati kanisa? Kwa sababu hatukuwa hata na sheria zozote ambazo zilitoka kanisani ke mtu huyu hawezi kufanya hivi, mtu hawezi kufanya hivi. Hizo sheria hazikuwa. Tulikuwa tunatembea tu ni kibiblia. Na makanisa kwa wakati huo hazikuwa na vurugu nyingi na hatukuwa na sheria, ni kuheshimu tu Biblia tu kuishi. Hatukuwa na vurugu yoyote. Na wakati mambo ya stati ilifika, watu wakaona kwamba ni vitu vizuri kanisa kuwa na sheria. Wanasema mchungaji hawezi kufanya hiki, katibu wa kanisa hawezi kufanya hili, na mchunga hazina hawezi kufanya hivi. Watu wakaona kabisa kama ni kitu kizuri sana kuwa na sheria hizo. Lakini kama unaweza kuangalia, utakutana kwamba nyuma ya sheria hizo vile vile kunaweza kuwa na mtego ambayo inaweza kutufanya kuanguka. Na kuna wakati tuliona nyumbani na umaskini wote ambao watu wanakuwa nao nyumbani, lakini watu wanajitahidi kuweza kupata chakula yao, kutoa sadaka, na ile inawasaidia watumishi kanisani kuweza kupata mkate wao kwa kila mwisho wa mwezi. Na mimi nimeona hiyo kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa anachukua pesa za kanisa. Walikuwa wakifika na wanachukua kwa mwisho wa mwezi nafika, wanaweza kumpatia mtumishi hata $1 kwa mwezi na anaichukua. Lakini ukiweza kufika hapa, na hiyo haikuwa tu kusema kwamba ilikuwa ni mshahara ambayo inafanya kwamba mchungaji wa kanisa au mchunga hazina iweze kusema kama anaishi kwa hiyo. Ilikuwa sio kama vile tu ni nani, ni ushirika na kuweza kuweza kuregulate ile kazi ambayo wanafanya na kuipatia heshima vile vile. Lakini kwa siku hizi tuseme kwa mfano hapo tunaweza kusema tunasema kwamba kwa udogo ambao tunakuwa nao na tunaona kwamba mchungaji labda tuweze kuwa tunampatia $10 kwa mwezi. Na kuna mahali unaweza kuuliza mchungaji anasema mimi sina haja kabisa hizo pesa, anakataa. Si mambo mzuri kusema mtu anakataa pesa, kusema kwamba hizi pesa zinaweza kusaidia kanisa kwa mambo mengine. Si vizuri? Tunaona kwamba inaweza kuwa vizuri, lakini nyuma ya hiyo kunaweza kuwa mtego ambayo iko nyuma ya mambo kama hayo. Ni lazima sisi Wakristo kuweza kuelewa kila wakati kwamba shetani anaweza kuingia ndani yetu bila kujua na anaweza kutuiba bila kujua.
Na ukabakia ungali unasimama unajipiga kifua kwamba uko Mkristo na tayari Ukristo umeondoka. Na ni hapo ndipo Biblia inasema kwamba ujiangalie sana, usiwazie kwamba unasimama na tayari umeanguka. Kwa hiyo ni lazima tukue tunajua maisha yetu yanatembea namna gani. Na ninashukuru sana baraza la wazee wakati waliweza kuchukua hatua ya kusema kwamba waweze kuitisha watu kanisani kwa kusema kwamba tuweze kuongea na kuweza kupana maoni yetu ile ambayo labda tunaona kwamba inaweza kusaidia kanisa kusema kwamba liweze kuendelea. Na mimi mwenyewe sikupata bahati ya kuweza kuwa kwa mazungumzo hayo, lakini ninaamini kwamba yalikuwa mazungumzo mazuri kama nilisikia katibu amesema kwa juma ambayo ilipita, na mazungumzo ya kuweza kutusaidia. Basi twende kwa swali moja ambalo linafika. Je, ikiwa shetani tayari ameiba kitu kwako, je, kuko namna ya kusema kwamba ile kitu ambayo wamekuiba inaweza kurudia? Je, ile kitu ambayo tayari wameiba inaweza kurudi? Jibu ni ndio, inaweza kurudi, kwa sababu tungaliki na muda wowote, kwa sababu tungali hai, tungali na ule muda wa kuweza kuomba huruma na kuweza kusamehewa na kurudishiwa yale ambayo wamekuwa wametuchukua. Lakini pamoja na hiyo, ni lazima kujua kwamba kuna mambo mengine ambayo inaomba maombi pamoja na kufunga vile vile. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa vimeondoka katika maisha yetu, na ni lazima kuweza kuchukua hatua ambayo itatuomba kwamba tuingie kwenye mafungo na kuomba ili kwamba tuweze kurudishiwa vitu hivyo mara tena. Amen. Basi kwa hiyo ni lazima sisi kama vile Wakristo kujua hatua ambayo tunaziendea, tuweze kujisikia kwamba ni nini ambayo imeweza kubadilika. Na ikiwa unaweza kuwa umeweza kumwamini Mungu, ukaamua mwenyewe na ukasema kwamba ninataka kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ukaamini na haujawahi kusikia hata mabadiliko hata moja, wakati ulikuwa bado haujaamini na wakati umeamini, ikiwa haujawahi kusikia mabadiliko yoyote, ni lazima uweze kufanya hatua, kwa sababu hapo kungaliki ile Waingereza wanasema question mark, kwa sababu kila yeyote ambaye ameweza kukutana na Yesu ni lazima mabadiliko yaweze kuingia katika maisha yake. Amen. Na ikiwa bado mabadiliko hayo hayaingia katika maisha yako, hakuna swali la kujiuliza, ni lazima uweze kusaidiwa. Ni lazima uweze kusaidiwa, kwa sababu unaweza kufanya miaka mingi kanisani na uko vile vile ulikuja na unaendelea vile vile, unaendelea vile vile, na kisha unaonekana kwamba uliweza kupoteza muda wako bure. Basi ni lazima kuweza kujua, na tunakuwa na watumishi ambao wanaweza kutusaidia hivyo, na wenyewe waliweza kutuambia kwamba ikiwa tunakuwa na swali tusikuwe hata na uoga wowote wa kufika kwenye baraza na kuweza kuwauliza, na watatusaidia. Na hiyo ndiyo maisha ya Ukristo, na tukifikia hapo, bila shaka naamini kwamba kanisa letu litabadilika na litakuwa na sura nyingine. Amen. Basi kwa hiyo ni lazima kuweza kujua jinsi tunatembea sisi kama vile Wakristo ambao waliitwa na Mungu, kujua hali yetu ya kila siku iko namna gani, na mahali ambapo tunajisikia tumepungukiwa, ni lazima tuweze kuomba msaada. Wakati ulimwamini Yesu na ukaweza kubatizwa, ulikuwa unajisikia hamu ya kuweza kumwomba Mungu kila wakati. Mbele ya kulala ulikuwa unamuomba Mungu, mbele ya kula chakula unamshukuru Mungu, mbele ya kutoka nyumbani unaomba Mungu akusaidie mahali utakwenda uweze kurudi salama. Unafika kazini unaomba Mungu.
Na inafika kwa wakati ambapo unashindwa hata kuomba Mungu mbele ya kulala. Unaanza kuomba Mungu na maombi hautayamaliza. Ungali tu katikati usingizi unakuchukua, unakuja kuchukua, sikusema amen. Usichukue hiyo kama vile ni jambo la kawaida, hapana. Ujue kwamba kunakuwa kitu tayari ambacho kimeweza kuingia ndani yako. Na ikiwa utachukua kama ni jambo la kawaida, wewe kama vile Mkristo unapiga magoti, unaanza kumwomba Mungu na usingizi unakuja, unalala, unakuja kushituka, sikusema amen. Na unaona kama ni kawaida. Jua kabisa kwamba siku moja tukikutana kabisa umekuwa kinyume kabisa moja kwa moja. Ni lazima kujua kwamba mambo kama hayo yanafika na unatambua kwamba hii sio hali tena ya Mkristo. Ni lazima ujue kwamba kunakuwa kitu ambacho kimeweza kukosekana na uingie kwa hatua ya kuweza kumwomba Mungu, na Mungu atakusaidia na atakupatia nguvu ili kwamba uweze kuendelea. Kwa sababu wale ambao bado hawajamwamini Mungu wanakuwa na mambo ya kujifunza kwetu, na hii inawasaidia kuweza kutambua kwamba hawa wanakuwa ni watu tofauti na sisi, na ile ndio inawafanya kusema kwamba nao waweze kumwamini Mungu. Na ikiwa wataona kwamba sisi na wao hakuna utofauti, wanatuona tu kama vile tunapoteza tu wakati wetu bure, wanatuona tunapoteza wakati wetu bure. Na Mkristo si mtu wa kusikia tu na kisha kusikia unachomoka tu naenda na hutachukua hatua yoyote. Ni lazima kuweza kuchukua hatua. Tumeweza kufundishwa hili ni nini ambayo inafuata na tunaenda kwa nini, na hii ndiyo inatusaidia kwa sababu sisi tuko watu ambao tumeweza kuitiwa kuweza kuwa tofauti na watu wengine. Amen. Amen. Basi Mungu aweze kuendelea kutusaidia kila wakati na tuendelee kujipiga konde kila wakati, tuweze kujua ile ambayo inakosekana ndani yetu, na tuweze kumwomba Mungu aweze kutupatia nguvu ya kuweza kutusaidia na kuweza kuendelea kumtii, kuendelea kumwogopa na kumwabudu siku zote za maisha yetu. Ikiwa uko mwimbaji unaimba wimbo na kutafakari unaimba nini? Na ikiwa unaona kuna nafasi ambapo huelewa, uliza kiongozi wako atakufasiria, na hii itakusaidia. Usikuwe kama vile tu mtu anakuja na imba imba tunaujui naimba, na kisha siku moja ukuwe kujikuta kwamba umeweza kupoteza muda wako bure. Na kwa hiyo sisi kama vile watu ambao tumeweza kuokolewa, watu ambao tumeweza kuita Mungu, tunakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuchunga maisha yetu, roho zetu ziweze kuchungwa vizuri, ili kwamba siku moja tusiweze kubakia, na itakuwa furaha kwetu sisi wote kama tunaweza kukutana hivi katika furaha ya milele. Na hii ndiyo sababu ya Yesu kufika na kuweza kuchukua mizigo yetu yote, kukubali mateso, kubakwa msalabani, ili kwamba tuweze kuwa na uzima, na huu uzima tuweze kuwa nao tele tena tele. Basi kwa hiyo neema ingaliki, na uweze kujifikiria zaidi wakati uliweza kumwamini Mungu, na sasa ni nini ambayo unajisikia kwamba imeweza kuondoka ndani yako, na uweze kufanya hatua ya kuweza kutafuta ile furaha ambayo uliweza kupokea kwanza iweze kurudi vile vile mara tena. Amen. Amen. Yeah, kwa sababu ni lazima kila wakati kuweze kuwa tunakaa na kuweza kuuliza, na hii ndiyo itaweza kusaidia watoto wetu. Tunakuwa katika siku za mwisho kama vile ndugu ameweza kusema, na ni lazima tuweze kujua tunajitayarisha namna gani, vizazi vyetu tunavitayarisha namna gani, watoto ambao tunazaa tunawatayarisha namna gani, ni nini ambayo wanaweza kutuuliza kama vile swali, ili kwamba tuweze kuwafasiria juu ya Mungu ambaye tunaweza kumwamini. Kwa sababu nao watoto nyumbani wanapaswa kuona ile tofauti. Unajua kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika pale, labda kinakifanyika nafasi nyingine. Unakuwa nyumbani kama ni mgeni anakutembelea, ni lazima mgeni ajue kwamba huyu ambaye anaweza kumtembelea anakuwa ni mtu ambaye anakuwa tofauti. Anatambua kwamba katika nyumba hii ambayo niko ndani, hii ni nyumba nyingine nyingine, na ile kitu ambacho ataona naye itamsaidia.
Mimi niko na rafiki yangu mmoja aliweza kupokea bofre yake mmoja, ni mkubwa yake anaoa dada yake ya huyo ndugu, iko Kongo, ni daktari, na ikafanyika kwamba aweze kuja huku kwenye semina. Na wakati alikuja kusemina alikuwa nani Massachusetts, Boston. Na wakati semina iliisha akasema siwezi kurudi bila kwenda kumuona mdogo yake ya nani ya bofre yangu. Basi akakuja akafika kwake akafanya juma mbili. Na wakati alifika kwake, yeye ule daktari matoka Kinshasa alikuwa ni Mkristo. Inafika wakati ya kulala, wao wanazoea tu usiku nafika, anaambia watoto si tomorrow, kila mtu anaingia kwenye chumba chake na ana nani anaingia na anaenda kulala. Ule daktari wakati aliona hivyo akawaita, akaita ndugu pamoja na mke wake, akawaikalisha hapo, akawaambia kwamba hii namna mnalea watoto haiko nzuri, kwa sababu mnapaswa kujua kwamba mlitoka mbali na mwenye alifanya kwamba mfike hapa ni Mungu, na ule Mungu watoto wenu wanapaswa kumtambua, na hakuna njia nyingine ya kuonesha watoto ni kusema kwamba neno la Mungu ni lazima likuwe linasomewa katika nyumba ya waamini. Basi akawaambia warudishe watoto. Wakaenda kuamsha watoto, wakarudi, wakafika wakakaa kwenye meza, akachukua Biblia akasoma neno la Mungu kwa Kiswahili, kisha akamwambia ndugu aweze kufasiria kwa Kiingereza ili watoto waweze kusikia. Na kisha akamwambia sasa twende tuombe Mungu mbele ya kulala. Wakaomba Mungu, kisha wakaenda kulala. Ikafika asubuhi ile siku nyingine wakafanya tena hivyo, siku nyingine wakafanya hivyo, siku nyingine wakafanya hivyo. Sasa ndugu mwenye atoka Kinshasa ndio daktari akarudi. Wakati alirudi, kwa sababu mimi yule ni rafiki yangu ambaye namfahamu vizuri, basi ikafika siku moja nampigia simu, tuko tunaongea naye kwenye simu, akakuja akaniambia sasa, naona sasa kulala zimefika na watoto wanataka kwenda kulala, wewe tutaongea baadaye wala tuongee kesho, tunataka kwanza kufanya maombi kwanza mbele tutaenda kulala. Nikashtuka. Mtafanya maombi mbele kwenda kulala. Basi nikasema ndio, akaenda ukafanya maombi, kisha watoto wakaenda kulala, akakuja kunipigia simu baadaye. Kisha nikamuuliza ndugu, mlikuwa mnafanya maombi? Akaniambia sasa, wakati daktari alikuwa hapa amenisaidia zaidi sana. Amekusaidia kivipi? Daktari alifika hapa kwa ile semene mbili alifanya, juma mbili alifanya hapa. Ilikuwa ni mbele ya kulala, ni lazima sote tunakutanana, tunasoma neno la Mungu, tunaomba na tunaenda kulala. Na hiyo ikabakia ni kitu ambacho kinamsaidia mpaka sasa. Na hii inawasaidia watoto wetu. Ni lazima ni kusema kwamba kila mahali ambapo unaweza kujikuta wewe Mkristo, huku mgeni, huku umetembelewa, ni lazima mtu ambaye alikutembelea atambue kwamba hii nyumba kwenye niko ni nyumba ya Mkristo. Kwenye umeona wewe kama vile mgeni, ni lazima mwenye nyumba atambue kwamba huyu mgeni ambaye nakuwa naye ni Mkristo. Na ni hivyo ndivyo tunastahili kuishi. Basi Mungu aweze kutusaidia kwa neno lake, ni kusema kwamba tuweze kufikiria vizuri zaidi wakati tuweze kupokea wokovu na kwenye tunasimama leo, ni nini ambayo tumejisikia kwamba shetani ameiba ndani yetu? Nini ambayo shetani ameiba? Na hii itatusaidia zaidi na zaidi. Sisi tumeweza kuona hapo zamani kuna watu ambao walikuwa wanazunguruka, anatoka Bukavu, anazunguruka Uvira, Fizi. Yeye si mhubiri, hapana, anakuja tu na ushuhuda kuambia tu watu jinsi alikuwa na namna gani alikutanana na Yesu. Na hii ilisaidia watu wengi sana. Mtu anakuja tu anafanya ushuhuda ya maisha yake kama ni saa moja, na inasaidia, na hiyo ushuhuda wake inasaidia watu wengi zaidi kuweza kuelewa ukuu wa Mungu ambaye ameweza kumwokoa huyu ndugu kwenye alikuwa, ni kusema kwamba na mimi anaweza kuniokoa.
Na ni wengi ambao walibadilisha maisha yao kupitia ushuhuda ambao waliweza kusikia kwa watu wengine, kushinda hata mafundisho au mahubiri ambayo walikuwa wakiyapokea kila siku. Ni kusema kwamba ushuhuda ni kitu ambacho kinakuwa na nguvu zaidi. Ushuhuda unakuwa na nguvu zaidi, na ni lazima tuweze tunatambua hatua ambazo tunaziendea, ili kwamba siku moja tuweze kushuhudia na watu wengine, na ile shuhuda zetu ziweze kusaidia watu wengine na waweze kujiunga pamoja na sisi katika safari ambayo tunakuwa nayo ya kuweza kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo wakati atarudia. Ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutusaidia, ataendelea kutupatia nguvu na kutupatia hekima ya kuweza kutambua kila wakati, kwa sababu hiyo ndiyo Ukristo. Ikiwa haujafikia kwa wakati ya kuweza kutambua wakati kitu kichafu kimeingia ndani yako, kwa kweli ni lazima uweze kuomba Mungu, kwa sababu Mkristo kama kitu kichafu kinaingia ndani yake anapaswa kutambua kwamba kunakuwa na kitu ambacho kimeingia, na ni lazima aweze kumwomba Mungu, na Mungu atakusaidia, atakupatia nguvu mara tena, na unaendelea na safari. Kwa hiyo usikuwe mtu wa kuweza kuchukua mambo mapya ambayo yameingia ndani yako yasiyostahili, usiyakamate kama vile mambo yaliyo kawaida. Hapana, uweze kuchukua muda wa kuomba Mungu, na Mungu aweze kutusaidia sisi sote tujitayarishe vizuri, na siku moja atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo, sote tuweze kuwa tayari kwa kuweza kumlaki Bwana wetu hewani, na hii ndiyo itakuwa furaha yetu zaidi na zaidi na zaidi. Na Bwana wetu aweze kubariki neno lake liweze kutusaidia.